Wakisha kukuganga wanasema you are fortified, kwa maana ya kwamba umewekewa namna ya ulinzi katika nguvu wanazoziamini. Lakini wewe kwa sababu ya kumwamini Yesu, you are fortified. Hakuna uchawi unaoweza kufanya kazi kwako. Hakuna chochote hata cha kimwili kinachoweza kufanya kazi ndani ya maisha yako, kwa maana hauishi kwa nguvu yako, unaishi kwa nguvu ya Mungu. It is no longer you, it is Christ living in you. Hallelujah. Unadhani lile neno litatimiaje? Mtakula vitu vya kufisha havitawadhuru. Pamoja na kwamba kuna wengine wajinga wamekuwa wanawaambia watu wanywe sumu kutimiliza hilo andiko, lakini hilo andiko bado liko kweli, hata kama limekuwa abused. Ni kweli kabisa. Kama hufahamu wanayoyafanya watu na hukufanya ujinga wewe mwenyewe, hakuna kitakachokudhuru. Iwe ni sumu, iwe ni risasi, iwe ni chochote, hakiwezi kukudhuru kama Mungu bado anataka uendelee kuwepo. Hakuna awezaye kukomesha maisha yako, kwa maana unaishi katika mwili huo kwa nguvu ya Mungu, si kwa nguvu yako mwenyewe. Na nataka uamini hivi, kama unafanya biashara, unafanya biashara kwa nguvu ya Mungu. Kama unasoma shule, unasoma kwa nguvu ya Mungu. Kama umeolewa, umeoa, unaendesha ndoa yako kwa nguvu ya Mungu. Kama umejaliwa watoto, unawalea kwa nguvu ya Mungu. Maisha yako yote hayajabadilishwa, ya rohoni na ya mwilini ni kitu kile kile, unayaendesha kwa nguvu ya Mungu. Asikudanganya yeyote. You shall live because I live. You are alive because I'm alive. Hebu sema amen. Alisulubiwa katika mwili, lakini sisi hatumjui tena kwa jinsi hiyo. Twamjua kwa jinsi ya rohoni, na kwa jinsi ya rohoni yu hai. Yeye yu hai ili mimi niwe hai. Oh, ninajua yu hai kwa ajili yangu kuwa hai. Ninaamini uhai utokao kwake unafanya kazi ndani ya mishipa yangu. Maana uhai wa chenye mwili ni damu, na uhai wa roho ni roho yenyewe. Nimeungwa kuwa roho moja pamoja naye.